Tufuateni utaratibu. Juzi nilikuwa pale pale chambani, nikakuta ameanza kuchana picha. Picha zimekaa zimebandikwa sokoni, mmoja akaenda kazichana. Jamani, unachana picha ikusaidie nini? Hebu nakuuliza, maanake unakwenda kuchana picha ni kosa. Ile picha imebandikwa ukutani ya chama chochote. Kwani wewe ukiona ile inakupunguzia nini katika maisha yako? Picha ya kiongozi inakupunguzia nini katika maisha yako? Wewe yako ni kura yako, ikifika ukapiga kura, unakwenda kuchana picha, unaonekana, hukuonekana sawa. Ukionekana zichana kuchana picha nkosa, unajikuta anaingia aliye monasie. Fitna inaanzia hapo. Unaweza kusema isingekuwa fulani ndo kanitaja, unaenda kumkatia migomba yake, unaenda kumtia nyumba yake moto, unaanza kwenda kutia maskani moto, mnaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Uislamu wenu mnaweka pembeni kwa sababu ya mambo ya kidunia. Inna lillahi. Nikawaambia pale, sawa, acheni hayo mambo, kwa sababu moto ulianza cheche, moto ulianza bado uliporipuka, aliingia aliyemo na asiyekuwemo. Ayyama maadudati, kasema Mwenyezi Mungu kule kwenye funga tumeambiwa ni ayyama maadudati, na haya ni masiku machache tu. Leo tushaingia mwezi wa kwanza, tumaliza, tuendelee na maisha yetu kama kawaida. Lakini ukafanya jambo likakuathiri leo mpaka baada ya uchaguzi wewe unateseka. Kweli si kweli? Hawako aina hiyo. Mimi nawaambia kwa mapenzi makubwa, kwa sababu nawapenda. Waambieni vijana wenu aste aste, manake vijana ndio vijana. Na mimi niwaambie kitu kimoja, Uislamu ulisimama kwa vijana pale Madina. Narudia tena, Nabii Muhammad alipohama Maka kwenda Madina, Uislamu ulisimama kwa nani? Vijana. Waliposimama vijana ndio Uislamu ulisimama Madina. Kwa hiyo vijana ndio kila kitu. Sawa eh? Sisi wazazi ambao tuna chakula chumvi tena tukakaa pembeni tukawapisha vijana, au sio bwana? Nendeni vijana. Sasa tukae na vijana wetu aste aste. Kuna maisha pia baada ya uchaguzi. Sawa eh? Niliwaambia wakanisikia. Sasa hivi kidogo hali kwa sababu moto ulianza cheche, sawa eh? Mwisho wa siku karibu kila kitu. Kwa hiyo amani, amani, amani ni kitu cha msingi. Na hii amani kwenye Uislamu tunayo. Sawa eh? Amani ipo kila pahala. Sawa eh? Amani Uislamu, yani neno Uislamu maana yake ni amani. Yaani Uislamu ni amani. Na ndio maana unapomsalimia ndugu yako Muislamu unamwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amani iwe juu yako wewe ndugu yangu Muislamu, na baraka za Allah ziwe juu yako. Unamsalimia ndugu yako unamtangazia nini? Amani. Sawa eh? Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisisitiza sana amani kupitia hii salamu. Alimwambiaje? Alisema la tadkhul jannata hatta tu'minu, hataingia mmoja wenu peponi mpaka muamini. Akasemaje? Wala tu'minu hatta tahabu, na hamtoamini mpaka mpendane. Ili swala kupendana lipo hapa pujini, mnayo la kupendana, mapendana kweli, mapenzi ya dhati. Sasa shida iko hapo. Mungu anasema, Mtume anasema hata tahabu, mpaka mpendane ndio mtaingia, mtakuwa mmeamini. Akamwambia masahaba, hal adullukum hal auladukum ala shay'in idha fa'altumuhum tahbabtum, awala adullukum ala shay'in, niwaambieni jambo, idha fa'altumuhum tahbabtum, mtakapolifanya mtapendana nyinyi. Akamwambiaje? Afshu salama bainakum, salimianeni kwa sababu mnatangaziana amani. Kwa hiyo jamani, mimi sisiwachoshe leo, siku ya Ijumaa ni siku ya shughuli nyingi, maharusi, lakini ujumbe wangu mkubwa ni kuhusu masuala ya watoto na elimu. Baba, fanya ufanyavyo, wewe ni maskini, msomeshe mtoto wako aje kushike mkono. Siku ikiwa umeshakuwa mzee, asa Mungu akajalia watoto akasoma akaja kukushika mkono wewe baba. Lakini hata hivyo utapata radhi za Mwenyezi Mungu tunakokwenda, kwa sababu umemsomesha mtoto wako. Lakini leo kama skuli 24 chuoni je?
Allahu Akbar.
Kama skuli 24 hakuna kufanya mtihani, je huko madrasa kukoje? Jibu mnalo wazazi, na wote ni mashahidi wanachokiongea. Maana hapa Qur'ani ndio imetupwa kabisa. Na ukidharau Qur'ani, aya zipo nyingi, sitaki nifike huko, muda hautoshi.
Lakini Mungu kashasema hapa duniani atakayemdharau yeye akadharau Qur'an. Maana yake ukidharau Qur'an ushamdharau Allah. Kweli si kweli? Ukidharau Qur'an ushamdharau nani? Aliyoileta. Sawa? Ndio maana pelelezeni tu, unapochukua ng'ombe wako kwenda mpa mchunga kwa kuchungia ng'ombe wako. Sikilizeni mfano wa Qur'ani wa Una uchunga wako kama ng'ombe, mbuzi, na kwenda kumpa mchunga nichungie. Maana yake ni amana umempa, si ndio? Aisimamie vizuri eh? Lakini siku ukifika kankwenda wafunga kwenye jangwa hapana chochote chakula, utafurahi? Utachukua ng'ombeo eh? Utaambia bwana, hata nipe amana yangu bwana, wewe si mchunga. Sasa Mungu yeye hayuko hivyo, yeye katupa amana kisha natuachia, hatunyang'anyi hapa, atusubiri siku ya siku. Sasa je, tujitathmini, tunakwenda kwa Mungu, tumejipangaje huko kuhusu malezi ya watoto wetu na kuwasimamia wake zetu? Kuna shida nyingi majumbani kwa wake zetu. Mihadhara yangu inakuwa ni miwili kwa mitatu. Narudia hapa mfahamu wazazi. Mhadhara wangu kubwa ni msikitini Ijumaa kama leo nishakuja. Mhadhara wangu wa pili nafanya kina mama na madrasa, kwenda kuondosha utoro wa wanafunzi na kuunda mikakati ya watoto wote wasome Qur'an. Mhadhara wangu wa tatu nafanya skuli kuongea na wazazi na wanafunzi watoto wa shule, kuondosha utoro ili kila mzazi awe na amani na hakikisha kwamba mtoto wake anakwenda shule kama kawaida, na inshallah iko siku mtakuja kunikumbuka hata niwe sipo tena, mtasema alipita afande siku moja hapa akaongea maneno mazito kabisa. Wallahi, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kusikia na wenye kuyafuata na kuyafanyia kazi. Baada ya hayo niseme, naomba nitoe dua inshallah. Asalamu alaykum. Kwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya za kukamata pombe, wanauza pombe double kick mitaani, sawa eh? Na bangi na mambo mengine. Kwa hiyo ninachokisema kwamba ikiwa hawa wanaoyafanya hawa wanakujibu kitu kama hicho na si sahihi, kwa sababu kama ikaajiriwa atakiwa afanye kazi kwa mujibu wa kazi ile aliopewa afanye, sawa eh? Lakini ikiwa ukihisi kwamba labda fulani sio mwaminifu, sawa eh? Hebu pandeni ngazi kidogo, kwa sababu sasa hivi operation hizi wanafanya mpaka wakuu wa wilaya wenyewe kabisa. Waheshimiwa wanafanya hizo operation za kukamata walevi na wao hawakubali mpaka hakikishe kesi imesimama popote. Si mnanielewa? Kwa hiyo mimi nashirikiana na nyie kwenye hala hili. Kama kutakuwa kuna banki popote yauzwa, kuna double kick zauzwa pahali fulani, nipigieni simu na mimi nitajua wapi nikae nilizungumze ili tuchukue hatua kwa mashirikiano na nyinyi, lakini sitaki unafiki. Maana waweza toa taarifa, lakini watoa taarifa lakini upande wa pili unawaambia wale bwana kwajwa waja. Nishawapigia simu polisi waja, jiandae mwanangu waja. Sasa hapo itakuwa wewe ndio umeharibu. Iwe maanake information ni siri, mtoa taarifa ni siri. Kwa hiyo ukitoa taarifa itoe kwa siri mpaka ifanywe kazi ili iweze kufanikiwa. Sawa? Kwa hiyo taarifa zako kwa mfano utanipa mimi, nitazichukua na nitazifanyia kazi. Na haichukui muda. Yaani ukiniambia afande hapa tayari shughuli inaendelea, ndani ya muda mchache timu itakuwa imefika. Na haji mtu mmoja. Sawa? Hivyo vikosi hivyo tutachanganyika na sisi tufanye kazi operation ya pamoja, tukiwa polisi, wakiwemo wenyewe vikosi, akiwepo wenyewe mheshimiwa mkuu wa wilaya. Sidhani kwamba hapo kuna mtu atapindisha. Au sio? Na ndio maana nikasema tunapofanya jambo tushirikianeni, kwa sababu tunaposhirikiana taasisi kwa taasisi tunatizama na machoni. Polisi yupo, kosi yupo, mheshimiwa yupo, sawa? Hakuna atafanya ubadhirifu. Kwa hiyo tusikate tamaa, sawa? Tusikate tamaa. Mimi nitatoa namba yangu ya simu na niko pamoja na nyinyi, lakini mtoa taarifa, taarifa ujue unaotoa ni siri, sawa? Na isiwe tena wewe mwenyewe ndio unakwenda kuianika uwanjani, unaambia mimi msike kama lakini ni mimi. Maana yake wewe mwenyewe unakwenda kujitoa sadaka, si ndio? Ile ni siri yako mpaka kufa kwako. Umetoa taarifa, tumefanikiwa, wewe bakia kimya ili tuendelee kupata taarifa kutoka kwako. Sio wewe unatupa taarifa, unapigia simu ndugu zako, bwana we Haji kwajwa, nishapiga simu polisi au nishapiga vikosi waja. Maana yake wakija wanatusomea, hapana kitu. Taarifa sawa, ukiamini kwamba tutafanikiwa, tutaokoa umma mkubwa, na wewe hata kwa Mungu unafungu, kwa sababu hujamwonea mtu ila umeondosha uovu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man raa minkum munkara falyughayyir biyadihi fa in lam yastati fa bilisanihi fa in lam yastati fa biqalbihi wa huwa adhafu liman. Mwenye kuona uovu auondoshe kwa mkono wake, huwezi tumia mdomo, piga simu, afande, hebu njoni bwana, hapa sasa hivi wapo na mida hii sasa hivi wamejazana vijana wanavuta bangi tu hapa bandani, uone ndani ya muda mchache wanaume wameingia. Tunakamata wote, tunachukua hatua, wewe hatukutaji wala hatukuiti mahakamani. Tumeelewana eh? Yaani wewe tabakia ni siri yetu sisi na wewe, ili tuendelee kupata taarifa kutoka kwako lazima tukustiri, lakini wewe mwenyewe ujistiri, usijianike ukajiweka wazi hadharani ukasema wasenge kama wale nani mie, hutozikwa ukifa. Watasema ndiye mbaya wetu huyu, wakemea uovu, lakini utaonekana wewe ndo mbaya.
Naomba na mimi nikuepesishie neno moja.
Ngoja niongeze kidogo hapa, nitie nyama kidogo. 490 wanafunzi wa madrasa, mzee anatoa ushuhuda kwamba hawaendi chuoni. 490 si mji mzima huo? Huo ni mji, sio kijiji, huo mji. Au 490 kama tutawafungasha fungasha tukatafutia huo mji tuwaeke, maana yake ndio inna lillahi. Tunategemea ni jamani, ukisoma Suratul Isra aya 9, sikilizeni. Mungu anasema inna hadha alqur'ana ya'ti lillati hiya aqwam wa yubashiru almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira. Anasema inna hadha alqur'ana, hakika hii Qur'ani yahdi lillati hiya aqwam, inakuongoa, inaongoa katika yale yaliyonyooka. Qur'ani ndio yenye uongofu peke yake. Leo 490 hao hawana Qur'ani, washakimbia madrasa. Jamani, uso msiba mkubwa huo. Waislamu mko wapi? Hivi mnatetea dini ya Allah? Kuja tukisali hapa watu watatu, kundi liko nje kule, hiyo ibada ya Mungu haitaki. Jamani, sisi tunaosali hatuko salama ikiwa ndugu zetu Waislamu tutawaacha nje ya msikiti, wako pale masena, watoto wetu wamejazana. Wewe unakuja hapa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, unamsabihi Mwenyezi Mungu, lakini watoto wako wote wako nje kule, hawasali, hawaendi madrasa, hawaendi shule. Baba upo unayaona, unasema utakwenda peponi peke yako. Pepo haiko hivyo. Kashasema Allah, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin, siku ambayo yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi, mama yake, wa abihi, na baba yake, wa sahibatihi, mke wake, wa banihi, na watoto wake. Utamkimbia mke wako, utakimbia watoto wako, utakimbia jamaa zako kwa sababu ya haya. Wallahi hakuna mengine, ni dhambi hizi ambazo zinatendwa na watoto wetu. Pale Madungu siku moja nilikwenda pale maabusu ya polisi pale kwetu, nikasema ngoja nikaongee na maabusu niwape neno la Mungu, angalau inawezekana akitoka hapa wataelekea. Kuna mlevi mmoja aliyekuwa ndani kama jana, asubuhi yake kashale huko, ulevi umemtoka, anaambia Afande Hamadi, mawaidha mimi nasikia sana sasa hivi, lakini machozi yananitoka kwa sababu yasingenikuta, lakini wazazi wangu walishindwa kunisimamia nilipokuwa mdogo. Wallahi ananiambia walishindwa kunipiga bakora mbili tatu, mimi hakunikataza na mjenyewe chake chake, ndio maana nimekuwa mlevi kupindukia. Na walaumu wazazi wangu, fikiri hajafika kwa Mungu, yuko pale mahabusu tu, kaenda kalewa, kakamatwa, kaletwa pale, anaanza kuwalaumu wazazi, yupo duniani. Jamani, tumcheni Mungu, tunakokwenda ni kuzito. Wattaqu yawma turjauna fihi ila Allah, tuogopeni siku tunarudi kwa Mwenyezi Mungu, ni nzito. Yuko mahabusu, hajapigwa chochote, hahifadhiwa tu kwa muda. Leo anazungumza anaanza kuwalaumu wazazi, na ndio maana sisi wazazi wanaume tuna shida kubwa. Siku moja kisa malizia ili yule aulize. Siku moja nilimkuta mheshimiwa mmoja ana watoto wengi, kawakusanya, akawauliza hivi, naonesha kwamba nyie hampendwi na watoto wenu wote, wazazi wa kiume. Mapenzi ya watoto wengi yako kwa nani? Kwa mama zao. Na ndio maana siku ya Kiyama watoto tung'ang'ania sana kuitaka pepo ili wazazi waende motoni. Mimi naambia kweli kabisa. Sawa? Mheshimiwa anauliza hivyo watoto, kwani nyie watoto niwaulize, baba na mama nani afe mwanzo? Wakasema afe baba. Kweli si kweli? Hamjaiona hiyo? Mbona hawasema afe mama? Uliza mwingine.
Assalamu alaikum.
Salam.
Mimi na maswali mawili tu.
Kama tena kielelezo mkononi, kuna mkamata iba kuku na kuku anaye mkononi, lazima taratibu za kisheria zifanyike, na wewe ule mkamata ukaandike maelezo na uhakikishe kwamba kesi inakwenda mpaka mahakamani. Kawaida ya watu wakishakamata, wakishapeleka polisi, wasema tunampeleka polisi na kuku anaye, wakiambiwa waandike maelezo kwa ajili ya kwenda kusimama ushahidi mahakamani wa kesi yao ile, wengi hawataki. Hamulioni hili? Shida hiyo tu. Polisi, na kama hiyo kesi ipo, nataka tuondoke mguu kwa mguu tuifuatilie hivi sasa. Mimi na pikipiki na kupakia, twenda zetu polisi tukaitafute kesi tuone udhaifu uko wapi. Si mnanielewa? Kwa sababu mimi mwenyewe nimefanya kazi ya upelelezi zaidi ya miaka 20.
I know each and everything, nafahamu kwenye sheria. Kesi nyingi zinakwama si sababu ya polisi, tusitupie lawama mzigo polisi. Kesi ni kwamba wenyewe tukishakamata kuna taratibu hatuzifanyi, la kwanza. Lakini la pili, mkishakamata mkishafika polisi, muhali. Yule kama tunajua ndugu yevo, mkishafika huko. Yule mwanao ni mtoto wa ndugu yevo, yule mtoto wa kakako. Lile kosa halionekani tena pale, inaonekana usulu na kujuana kifamilia. Hilo hamulioni? Hapa ibiwa kuku hapa. Sawa eh? Afika hajafika polisi, mwenye kuku asimame sitaki kesi. Hayapo hayo. Sasa utamlaumu polisi hapo wakati mahakama haitizami gwanda wala haitizami kofia. Yaangalia ushahidi. Hakimu anachotaka ni kusikiliza ushahidi wa shahidi anasemaje na tukio lililotokea. Kwa sababu hakimu hawipo kwenye tukio, wewe ndio unaliona. Hata kama kuku kakamatwa red handed hivi, hakimu yeye yupo, kwani anamuona? Na hakimu akiwepo kwenye tukio kama hilo atakuwa ajitoe akae pembeni, aje hakimu mwingine asikilize kesi ile, kwa sababu atakuwa ashaingiza interest zake pale. Kule kuona kwake hakimu hatakiwi awe yeye tena, ndio atakuwa hajabaki kama shahidi. Sasa sisi tunaelewana hapo? Sasa kuanzia leo kesi yote itakayotokea Pujini yenye ushahidi nipigieni simu, nitatoa namba, tushirikiane tuone hatutamfunga mtu. Ili hapa sio pa kwanza vo. Kiwani imezikuta kesi kama hizi na watu wako jela. Shara ni kodi za wananchi, si ndio wanawake? Sasa shida iko wapi? Sawa eh? Lakini polisi uwezo wetu wa kumweka mtu mahabusu ni masaa 24 tu. Narudia tena, na ili wazazi mlijue, uwezo wa polisi kumweka mtu mahabusu sio wiki mbili wala wiki tatu. Kesi za kawaida hizi ni masaa mangapi? 24. Ama tumpeleke mahakamani au tumpe dhamana. Sasa wewe unasema afande mweke wiki mbili huyo. Hiyo sheria umeitoa wapi? Si mnanielewa? Aliyebaka ndiye atakaa pale mahabusu, hana dhamana, kwa sababu kuna makosa hayana dhamana. Kabaka, kaua, si ndio? Kalawiti, sawa eh? Hakuna dhamana. Lakini kaiba kuku ina dhamana hiyo. Tusiangalie dhamana, tuangalie ushahidi wake. Tunampeleka mahakamani huko, kwa sababu ndani ya masaa 24 yakiisha yale, sio masaa mengine, atakuwa sio masaa yetu ya kujidai polisi hayo. Tuna haki ya kumpa dhamana. Tunaweza kumzuia tukihisi kama kuna mambo ambayo yataleta uvunjifu wa amani tukimwachia. Tumeelewana? Lakini sheria imeweka wazi kwamba huyu anaweza kufanyaje? Kudhaminiwa. Kwa hiyo tunapopeleka kesi zetu polisi tutoe ushirikiano. Lakini jingine la kutoa siri mmelizungumza. Mmekwenda kufanya kazi, halafu anakuja kuambia siri imetoka kwa fulani. Hebu tuambie na sisi tuchunguze tujue siri ile imetoka kwa wapi. Ikiwa kuna askari alipiga simu kumpigia simu mhalifu akamwambia fulani alikuambieni, tutagundua kwenye mitandao ya kijamii kwamba huyu aliongea na mhalifu, si ndio? Tutagundua tu. Lakini kama ni wewe je? Ndio maana nikasema hapa, usiokatoa taarifa alafu unapiga ndugu zako simu, askari bwana nishawaambia waja. Akija kibahatika kikamatwa anaanza wewe. Na sasa hivi watu haribika watembeana mapanga. Mapanga ya hapi? Nyo, kuna mtu ambaye hatembei na panga sasa hivi hapa? Kila mmoja ana kipanga hapa atembea nacho, mguse sasa uone. Asante. Tumeelewana? Lakini swala nyingine, swala kazungumza swala la haki na amani. Labda mimi niseme kitu kimoja. Ndugu yangu, swala la haki linajulikana kama kawaida na swala la amani linajulikana kama kawaida. Sisi tunazungumzia swala la amani, lakini kama kuna swala la haki iko na hisi sawa, mali yako ile pale inachukuliwa, kwani mpaka ndo kapigana na yule anayekuchukulia mali yako au uende kwenye sharia? Sharia si zipo? Maana yake hiyo haki inayozungumza inaundiwa sheria. Hebu fuateni sheria, kwani mambo mangapi ya haki hapa yamefanikiwa kwa sababu ya watu kwenda kwenye vyombo vya sheria? Kwa hiyo tukifuata sheria unakwenda kujiingiza katika jambo ambalo we mmoja unakwenda kugombana na watu 15 watakubakisha hata mfupa. Hebu ukifuata taratibu za kisheria mafanikio yanaweza kawepo inshallah.